Kila siku naongea mimi hapa, Mo hapa, ofisi moja. Kwa Mo anaangalia kasoro ziko wapi, si ndio? Kwa hiyo tushaona kasoro. Sasa hivi wakicheza zetu tunacheza zao.
Mtani wako leo kafunga goli 3.
Nisikilize, mpira ni mathematics. Mathematics is football. Mpira ushabadilika sasa hivi. Hakuna mpira wa mdomoni. Sija Aziz Ki anajua, si Chama anajua. Tunapiga arrangement of football, tunapiga mahesabu. Diarra na Kamara clean sheet. Nani bora? Mpaka dakika hii tunapoongea hapa. Diarra na Kamara clean sheet, nani bora? Chama na Charles Ahoua nani bora? Mathematical football, si ndio? Mpira ni mahesabu. Simba sasa hivi ndio timu pekee inacheza mpira asilimia 89.9. Mpira mkubwa Simba inacheza asilimia 89.9. Leo tumeangalia mpira hapa. Mimi nimekaa na rafiki zangu kina Frank Yanga kule juu. Nimekaa na kina Kizinga kule juu, nikamwambia Kizinga, mkubali msikubali, Yanga sio mbovu, ila shida iliyokuta nyinyi ndio shida iliyomkuta Simba. Simba tulikuwa na kikosi bora, tulikaa nacho misimu minne mfululizo, wachezaji wakapungua nini uwezo, wale binadamu wanachoka. Leo hii nyinyi sio kumkataa Aziz Ki, Aziz Ki binadamu anachoka, hataki kukubali ukweli. Yanga imeperform misimu mitatu mfululizo, haiwezi kukaa hivyo hivyo kila siku wanavyotaka wao. Hawatumii mafuta wale, wanaikuwa mafuta wale kwenye tanki. Kwa hiyo lazima ajifunze Yanga mpira. Mpira wanaocheza ni binadamu. Kuna muda mpira wachezaji unakataa. Kwa hiyo matokeo ya leo imewapa somo.
Mechi ya pili mfululizo wanafungwa katika uwanja wao nyumbani.
Mechi ya pili mfululizo. Na kesho mimi nimesema, nimeahidi juzi, Yanga nimeenda kusali, nimefunga. Yanga anafungwa mechi tatu. Ya kwanza ya Azam, ya pili ya leo, bado ya mwisho.
Mechi 3 mfululizo Yanga anafungwa.
No problem, no problem. We are champion.
Simba sasa mmekaa kileleni pale.
Simba Sports Club, the fight of champion competition. Unaelewa vizuri? This is the competition. Mapambano makubwa. The return of champion. Simba sasa hivi tunapiga transformation pass and scorpion pass. Oya, kwanza yule kocha wa Simba umemuona? Kocha wa Simba umemuona?
Badru.
Akikaa kwenye benchi anakaa hivi kwanza. Kocha havai, kwanza kocha wa Simba havai t-shirt, anavaa suti muda wote. Kakaa hivi anaangalia hivi. Kocha ana CV. Ujue ngoja nikwambie, nyinyi mna bahati. Mimi nina leseni ya CAF Pro ya ukocha. Nimesoma na Gamondi. Nimesoma na Gamondi darasa moja. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Kwa hiyo mimi mpira naujua.
Mandala sasa umekaa kileleni. Je, utashuka kileleni?
Mimi nishuke. Mimi nishuke.
Sasa wenzako wanafunga.
Shida ilikuwa nini mpaka mkafanya makosa?
Wewe Ahmed Ally namba 9 acheze mechi 9.
Naomba msinimulike.
Pole sana.
Narudia, Ahmed Ally akicheza.
Goli la nne lo. Oh.
Yes, mtazamaji wa 69 Media Sports, kama hivyo unaweza kuwaona mashabiki wa Young Africans baada ya dakika 90 wanaondoka wakiwa wanyonge kweli kweli, baada ya kufungwa siku hii ya leo kupoteza alama nyingine tatu muhimu. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Simba mnyama yupo pale juu kileleni akiwa na alama zake safi kabisa.
Nimeanzisha mimi CEO, cheo cha CEO, klabu ya kwanza Tanzania transformation, tukaanzisha CEO Simba Sports. Bisha nikupela.
Sawa, mechi ya leo, lakini tuzungumzie mechi hii ya leo. Ubora wa Aziz Ki unaozungumzia kukosa penalti.
Mechi sasa utumbo mimi siongelea, Aziz Ki ashamalizwa mama.
Kabakia kwenu sio kamaliza.
Kama hizo na nani?
Kamaliza mpira Aziz Ki.
Mimi kimemmaliza.
Mobeto Simba Yanga, Mobeto Simba Yanga.
Kamaliza.
Mobeto sikavalishwa jezi ya Yanga.
Jibu swali, Mobeto Simba Yanga.
Nani?
Simba, lakini alivalishwa jezi ya Yanga.
Simba wewe kwa nini kaka karibu na Aziz Ki unajua?
Si alibadilishwa?
Sisi tuna program ya kuvunja vunja vitu.
Ambazo ndo zipi hizo?
Kama hizi program.
Ambazo ndo zipi hizo?
This is Simba program ndo kama hizi. Aziz Ki ana shughuli. Pacome ndo kama unavyomuona vile, kazi hamna, narudi vichwa chini sasa hivi. Mpira umeisha, mnyama anaongoza ligi, tunabeba ubingwa.
Mdaka mishale, mdaka mishale.
Kwa hiyo Yanga hii na Tabora, Tabora imemzidi uwezo Young Africans.
Kwa performance ya uwanjani hapo, hata wewe ndio umetoka Ulaya, umeangalia mechi wazungu walikuwepo pale. Uambiwe Tabora na Yanga bingwa nani, utasema nani? Ndio umeletwa kutoka Ulaya, umeshuka hapo unaangalia mpira.
Au uwepo
Nakuuliza swali.
Ah, sema ujibu mwenyewe.
Wewe ndio umetoka Ulaya, umetoka na ndege, upo unaangalia mpira. Mpira unaisha, unaambiwa katika hawa bingwa nani?
50-50.
50-50, yani mtu anakula tatu, tatu mtungi, 3-0, 3-0,
Chuma tatu.
Au uwepo wa Yakuba, au uwepo wa Yakuba pamoja na Makambo imechangia timu kuwa imara zaidi.
bin akin kisasi. Wewe mpira unaujua? Nani?
Anawajua vizuri Yakuba pamoja na Makambo.
Ngoja na hilo swali lako huko naangalia kamera. GSM salamu yako. Kwanza nakupongeza.
Kwa nini?
GSM. Ulivyodhamini kuzipa timu ndogo, kama uliona utapata pointi kirahisi, umeyakanyaga baba. Umeyakanyaga baba.
Kama GSM, nisikilize wewe mwandishi, nisikilize.
Tunakusikiliza.
GSM kama uliona kudhamini timu nyingi unapata pointi kirahisi, umeakanyaga baba. Watoto wanakaa sasa hivi. Umeona shughuli leo? Mbungi hujaliona mbungi lile?
Mbungi imepigwa.
Watu wanachomoa hapa, wanachomoa hapa. Frank Yanga leo rafiki yangu yuko wapi? Frank Yanga, Frank Yanga yuko wapi?
Amerudi nyumbani.
Mchome, mchome, we mchome, we mchome.
Amerudi nyumbani. Amerudi nyumbani.
Yanga Frank.
Wamerudi.